Majina yangu naitwa Pastor Costantine Joseph Budaga wa kanisa la EAGT Horeb Mlima wa Bwana. Tuko hapa Kahama mjini. Lakini pia kwa neema ya Mungu ni organizer ama coordinator wa mikutano na semina ambazo zinaendeshwa na Pastor Jean kutoka Marekani, I mean kutoka Korea Kusini. Mtumishi wa Mungu huyu alipata maono kwa ajili ya kuifikia Afrika na kuleta uamsho kwenye mwili wa Kristo. Wamewahi kuja Tanzania mwaka 2019 kwa maana ya Kahama, lakini pia mwaka jana nilikuwa nao Dar es Salaam, walikuwa na semina ya wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mitume, manabii, wanazungumza na mwili wa Kristo. Yako mambo ambayo Mungu alisema nao kwa habari ya kuliamsha kanisa kurudi kwenye ile injili ya kwanza, injili ya kuambia watu ukweli wa Biblia, kuambia watu ukweli wa neno la Mungu na kuzungumzia juu ya maisha ya sasa na maisha yajayo, kwa maana ya mbingu na jehanamu vipo, na wameweka mkazo sana kwenye mafundisho hayo, tofauti na mafundisho haya ambayo tunayasikia ya siku hizi, yale mafundisho kwa ajili ya uponyaji, mafundisho kwa ajili ya pesa, mafundisho ya vitu vya material things. Hawa wanazungumza zaidi sana kuhusu kurudi kwenye ule msingi wa injili ambao Yesu alifundisha. Anasema Yesu aliweka kini chake cha mafundisho kwenye yale mafundisho alifundisha akiwa mlimani. Amefundisha juu ya heri 8 zilizo katika Agano Jipya. Jambo la baraka mno. Kwa kiufupi tu ni kwamba wako hapa Kahama na leo tunamalizia, ni siku yetu ya mwisho, na imekuwa ni semina ya baraka. Tumeona watumishi wa Mungu wakijengwa, wakiinuliwa, Roho Mtakatifu akiwashukia na kila mmoja kwa namna yake amehudumiwa. Kwa hiyo imekuwa ni wakati wa baraka na ni wakati mkuu mno. Lakini pia kama coordinator nataka kusema ama kutumia fursa hii kuialika Mwanza. Tunakuja Mwanza kuanzia tarehe 3, 4 na tarehe 5. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana viwanja vya Furahisha. Lakini si hivyo tu, tarehe 2, 3 na 4 asubuhi tutakuwa na kongamano, alafu mchana tunaenda uwanjani kwa ajili ya kusikia mkutano. Tarehe 2, 3 na 4 ni kongamano ya mwezi wa 6, na tarehe 3, 4 na 5 ni mkutano wa nje. Kwa hiyo tarehe 3 na 4 tutakuwa na semina asubuhi ikiwemo na tarehe 2, lakini tarehe 5 tutahitimisha kwa mkutano mkubwa sana pale viwanja vya Furahisha. Mikutano ya hawa watu ama semina za hawa watu zimelenga umoja wa mwili wa Kristo. Lakini pia tunaangalia eneo ambalo lina venue ya kutosha, lina facilities. Na mara ya kwanza tulionelea Shalom, yani uongozi wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo walionelea Shalom. Sasa wageni pia kwa sababu wamehudumu na walipenda mahali hapa, wakaomba wao binafsi kwamba wangerudi pale pale na kufanyia pale pale mahali ambapo mara ya kwanza wangefanyia. Na baada ya kuweka hilo ombi kwenye baraza la maskofu, maskofu wakaridhia kwamba tutafanyia pale pale Shalom Temple FPCT. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kongamano. Limekuwa ni kubwa, kongamano la baraka. Ni kweli tulitarajia idadi kubwa ya watu, lakini kwa neema ya Mungu pia watumishi wa Mungu wamehudhuria na mafundisho yamekuwa ni ya baraka. Kongamano hili limehusisha pande zote mbili kwa maana ya CCT na CPCT. Okay, mimi natoka CPCT, lakini tumeungana na watumishi wa Mungu kutoka AIC, watumishi wa Mungu kutoka Anglican, Moravian, ni ule mwili wa Kristo. Na mahali popote wanapoenda hao watumishi wa Mungu wanaenda wakilenga mwili wa Kristo. Hawasimami na kanisa moja ama hawasimami na ushirika mmoja, wanasimama na mwili wa Kristo. Interest yao ni kwanza kuuleta mwili wa Kristo pamoja.